Habari msikilizaji, karibu katika simulizi ya maisha na kimapenzi, simulizi iitwayo Maimuna wa Mwanza Ukumbukwe Moyoni. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jackson J. Kihimbi. Anapatikana kwa WhatsApp namba 0676 012 561. Huyu ni mwandishi mdogo kabisa nchini Tanzania. Msimuliaji ninaitwa Abra Tuesday. Unaweza kunipata kupitia WhatsApp namba 0679 40 40 24. Simulizi hii ni mahususi kwa wanawake wasaliti na wenye kuumiza wapenzi wao ama waume zao, ambao walijitolea kila kitu kwa ajili yao, ikiwemo kuwakodia nyumba, kuwasomesha pamoja na kuwafanyia vitu vingi vya thamani. Lakini badala yake hakuna walichopata zaidi ya mateso na chuki, mpaka kufikia kuona dunia ni mbaya na walimwengu pia ni wabaya. Ama kweli shukurani ya punda ni mateke, na ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hii ni sehemu ya kwanza. Jina langu ninaitwa Joseph Kitingi, japo katika jiji la Mwanza nilijulikana kwa kifupi kama Jose. Umri wangu ni miaka 30, lakini kwa sasa naonekana kama ni mzee wa miaka 60 kwa jinsi nilivyozoofika. Mkasa huu ni wa kweli ulionitokea mimi Jose, kwa kumpenda sana Maimuna. Waswahili wanasema majuto ni mjukuu, japo kwa sasa majuto ni babu. Nimeona niwasimulie ili mjifunze. Pengine uko mtaani kuna Maimuna wengi japo si kama huyu. Ama watu wengi wameumizwa na mapenzi, pengine kama mimi au zaidi kuliko mimi. Hapo ndipo huyakumbuka maneno ya yule msanii wa kizazi kipya aliyemwita rais mjomba ili apate kubebwa, aliyesema akipata nauli atakwenda mjini, japo yeye mwenyewe alikuwa anaishi mjini. Alisema, neno ningejua huja mwisho wa safari. Nami ninasema laiti ningejua nisingempenda Maimuna kiasi cha kutaka kujiua. Najuta kupenda, naijutia nafsi yangu kupenda nisipopendwa. Maimuna, umefanya nichukie wanawake wote duniani na kuamini kuwa eti samaki akioza mmoja basi wote wameoza. Naam, Maimuna, leo hii nainyanyua kalamu yangu na mdomo wangu kukueleza haya. Najua popote pale ulipo basi atakufikia. Maneno haya yanatoka moyoni. Sitoweza kukusahau msichana mrembo uliyeutesa moyo wangu na kuuchezea kama mpira. Maimuna, kwa nini unakuwa na roho ambayo binadamu yoyote hawezi kuwa nayo? Leo hii nimeamua kukutamkia maneno haya hadharani ili uyasikie na ujue ni kwa jinsi gani moyo wangu unaumia juu yako. Maimuna, nayatamka maneno haya nikiwa hoi kitandani. Bila shaka muda wowote roho yangu inaweza kuacha mwili na kurejea kwa Muumba. Maimuna, naomba utambue kwamba kinachoniua si kingine isipokuwa ni mapenzi ama mahaba mazito juu yako. Ninakukumbuka sana Maimuna wa Mwanza. Maimuna, unaikumbuka vyema siku ambayo baba yangu alitaka kukugonga na gari ulipokuwa barabarani ukiuwahi mkate wako uliokuwa umeanguka. Nadhani mkate ule ndio kilikuwa chakula chako cha siku ile.
Haukuwa binti mwenye maisha mazuri. Ulijaribu kupigania chakula chako huku mavazi yako yakiashiria kuwa ni mtu mwenye shida na ziki sana, kwani mtu yoyote angekuona ulivyokuwa umevaa, basi angejua wazi kuwa ulikuwa masikini wa kutupwa. Wakati huo mimi na familia yangu tulikuwa tukienda kwenye ukumbi wa Golden Crest mkoani Mwanza kwenye harusi ya kaka yangu mkubwa Maimuna. Nadhani unakumbuka vyema haya yote ni yasemayo. Baada ya baba yangu kukukosakosa na gari wakati ulipokuwa ukiufuata mkate wako uliokuwa barabarani, ambao ulibilingita umbali mrefu kutoka kando ya barabara hadi katikati ya barabara. Honi ilipigwa, lakini hukuisikia kabisa. Tena kwa mwendo wa taratibu sana ulikuwa ukiufuata mkate. Honi ikalizwa tena, lakini hukuisikia. Maimuna, baba alichukizwa sana na upuuzi uliokuwa ukiufanya pale barabarani, kana kwamba ulikuwa huoni kuwa ile ilikuwa ni hatari kwako. Baba akashuka huku akiwa na jazba nyingi sana. Alianza kukukaripia. Hapo ndipo ukarudi kando ya barabara kama ulikuwa unafanya makusudi au labda ulikuwa na mawazo yaliyokuumiza binti Maimuna. Kauli chafu za baba zikakufanya kutokwa na machozi mengi sana. Nikakuonea huruma sana Maimuna. Huruma yangu pia nadhani mwenyewe uliiona mbele yako, pale ambapo nilitoka ndani ya gari nikachukua kitambaa changu cha mkononi, kisha nikasogea karibu yako nikakufuta machozi na kile kitambaa nikakupa. Sikumaliza muda, kwani baba alikuwa kachukizwa sana na kitendo nilichokifanya. Mara moja akaushusha mkono wake uliokuwa mzito haswa na kunipiga kwenye shavu langu. Shavu langu la kulia lililokuwa jeupe sana. Shavu likapoteza rangi yake na kuwa jekundu na kufanya alama ya mkono. Hapo ndipo nilipokimbia kurudi kwenye gari huku nikimwacha baba akikusema kwa maneno yasiyofaa. Si baba pekee bali hata kaka yangu ambaye hatukupishana miaka mingi sana, lakini alibaki kuwa kaka tu, naye alikusema vibaya, huku akinisihi nisijenge mazoea na watoto wa mitaani ambao hawana mbele wala nyuma. Kauli ile haikunipendeza kabisa. Baba akarudi kwenye gari huku wewe ukibaki pale pale, machozi yakikububujika. Tukaondoka huku mimi nikikutazama kupitia dirishani. Nilikuonea huruma sana, lakini nilishindwa kubadili ile hali. Maimuna, unakumbuka vyema kuwa wakati huo hakuna aliyemjua mwenzake na wote tulikuwa ni watoto wadogo sana. Maimuna, najuta kupenda nisipopendwa. Jifunze, thamani ya mtu iko pale pale hata bila ya kuangalia kitu. Jifunze kuheshimu mdogo kwa mkubwa, kwani hujui ni nani atakayekuja kukufaa kwenye siku za mbeleni. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya simulizi hii ya maisha na mapenzi inayoitwa Maimuna wa Mwanza Ukumbukwe Moyoni. Simulizi iliyotungwa na kuandikwa na Jackson J. Kihimbi na kusimuliwa kwako nami Abra Tuesday. Usikose sehemu ya pili ya simulizi hii hapa hapa WhatsApp. Asante.